Nadhani kwa sasa tunaenda kufurahia matunda.
Matunda gani tena?
Yaani hivi unavyoniona nimetoka kwa mganga. Yaani nimeenda kumwambia kwamba wale wote waliokuwa karibu na ATALIA hawezi kuwateketeza. Kabisa.
Usiniambie kaka.
Kabisa.
Unajua wewe unaniambia hivyo eh? Kuna kitu ambacho kinaingia kichwani kwangu. Unajua ni nini? Jana niliota njozi moja ambayo inafanana kabisa na ile issue ya jamaa ya feki ATALIA. Atakuwa ni yeye ndo amemchukua nini?
Kwisha.
Mungu wangu.
Tayari kwisha. Kabisa.
Jamani.
Dada yangu, mimi napenda uishi ukiwa na furaha, ukiwa na amani.
Kaka unajua siamini. Yaani unajua siamini. Wewe mbona wewe ni si nilikuwa sijui kama utafuatilia mambo. Unajua nilikuwa najua umeachia pale pale umeongea siku ile. Kumbe ilikuuma eh, nilikuwa kwamba sababu sina la.
Sasa dadangu, wewe unaumia kwa kukuonea huruma ni nani? Si mimi.
Mungu anajua maombi jamani. Yaani mimi nitafurahi kaka, na kwamba siku tutakunywa humu ndani, tutagaragara. Yaani kama ikiwa kweli kijana anaonekana hapa mtaani, maana yule anakaa nizibia riziki yangu mwanangu mwake asiende vizuri. Mimi nilikuwa nataka kabisa nimalize. Lakini kunifanya anampenda sana. Yaani kama ni kweli ni yeye kakaangu, na kupiga shopping kaka. Hey! Ah, jamani kakaangu.
Sasa unacheza na mimi tena.
Wewe. Ah, jamani mimi jamani. Hey.
Kwa hiyo dadangu, yani natamani roho niliyokuwa nayo mimi izidi mara tatu yake. Hey.
Kaka roho yako wewe tena izidi mara tatu yake, yaani roho yako yangu mimi kweli? Hapana kaka. Mimi nilivyofanya inatosha. Kaka usitaki sana nijimalize, itakuwa si kwa Mungu ndugu yangu. We, mtoto kike kufanya mambo yote uliyofanya madogo. Wewe tena moyo mwingine tena nichukua kwako ni hapana kaka. Hapana.
Nisikilize. Natamani ile hatari atumshike awe mikononi mwetu ili tusitetereke kwa jambo la aina yoyote.
Kaka, hicho ulichofanya sio kidogo kwanza. Umeelewa vizuri? Sababu yule ndiye alikuwa afanya sisi tusifanye mambo yetu vizuri sababu yule mpumbavu yule. Yaani yeye ana uchungu kuliko mimi niliyomzaa. Sasa kama kweli yeye kapotea, na kwamba hivi nitafanya kitu ambacho hujawahi kukiona. Na nitakufanya bonge la surprise. Piga shopping moja, hizi nguo sitaki kuziona tena hizi. Ah wewe, mwendo wa vipenzi tu ndani huko. Wewe nyumba hiyo maji masuruali makubwa makubwa kama hayo na majezi.
Basi dadangu.
Oi Mungu wangu jamani. Ah! Aisee nimefurahi kwa kweli.
Sasa mimi nilikuwa natoka.
Unaenda tena?
Kuna sehemu nilikuwa naenda hadi mambo kadhaa. Kwa hiyo usijali, wewe kuwa na amani. Popote hapa uko nyumbani.
Kaka, lakini kila siku nikae peke yangu ndani. Unajua mimi naogopa hii nyumba, mimi sijaizoea unajua.
Mimi narudi dadangu, usijali, mimi narudi.
Ah bwana eh. Haya niachie hela huko ndani. Baadaye mimi nipate tabia mbili hapa. Eh, namba moja we. Hey. Eh, si kwa kweli. Kakaangu ananipenda. Yule mshenzi asipoonekana hapa ndani. Ah. Hebu kwanza nichukue na mimi nibadilishe nguo zangu. Eh.
Niambie mdogo wangu.
Kwani dada, ulivyoamka ulienda wapi?
Kwani kuna shida?
Maana mama amegomba sana, hujaenda kanisani.
Ni kweli mdogo wangu, leo asubuhi sana nilitoka, sikumuaga mama, lakini kuna vitu vyangu ambavyo nilikuwa navifuatilia ambavyo mama pia sitaki avifahamu.
Yaani wewe dada, bora hata ungeniaga. Yaani umeondoka pasipo hata kuniaga. Mimi ningejua ningesema nini kwa mama.
Ni kweli mdogo wangu. Unajua kuna vitu vyangu ambavyo nilikuwa nahitaji kuvifanya viwe sawa. Na ndio maana hata leo nilitoka kama nilivyokuambia. Na soon tu vitakuwa sawa. Lakini pia kitu kingine nimempata shemeji yako.
Wewe.
Na katika vitu ambavyo pia vimefanya leo niwe busy na hilo pia limechangia.
Wewe. Ni nani huyo shemeji yangu?
Usijali, siku nikienda kukutambulisha maswali ya majibu yako yote hayo utayapata.
Natamani kumjua.
Wala usijali mdogo wangu. Ehe, ibada ilikuwaje leo?
Yaani dada, ibada ya leo ilikuwa ni nzuri.
We.
Kwanza somo ilikuwa inahusu upendo.
Upendo.
Kupendana. Yaani upendo, yaani kupendana sisi bila kujali matabaka yoyote.
Upendo. Sawa, natumaini nimepitwa na mengi sana, lakini nitajitahidi sana wiki ijayo tutakuwa pamoja. Lakini kitu kimoja, naomba usimwambie mama kitu chochote kuhusiana na haya.
Dada, si unanijua mimi sio mbea mbea.
We haya. Yaani sitaki kabisa mama ajue kwa sasa hivi. Kwa sababu ukimwambia hivi na ukizingatia sasa za mimi kutokwenda kanisani, we kitawaka.
Na vile alivyokuwa amekasirika sasa. Oh, saa 3 mwe kanisani.
Usijali.
Tafurahi kukutana naye. Haya dada, tuende tukapike, maana mama akirudi. Alafu atukute hapa tunakaa tunaongea.
Kitawaka mara mbili hapo.
Mama.
Leo ni mpenzi wangu, nimekutafuta kwa muda mrefu sana, nimekupigia simu zangu hunipokelei wala meseji hunijibu, na mbaya zaidi unanizimia kabisa. Hivi nini mwafaka huu ujauzito? Maana mara mwisho uliniambia kwamba utalifikiria na umekaa kimya.
Oho, mwafaka ujauzito, si ndivyo? Naomba nikuulize kitu kimoja. Unanipenda?
Nakupenda, unalijua hilo.
Na upo tayari kuwa na mimi, si ndivyo? Sawa. Kama unanipenda na upo tayari kuwa na mimi, na naongea ule ukweli kutoka moyoni mwangu ni kwamba mimi binafsi sipo tayari kulea huo ujauzito. Na kitu kingine usichokijua ni kwamba kwenye wanawake ambao nilikuwa nao wanne, nilikuchagua wewe. Lakini cha ajabu zaidi leo kuja kuniambia pumbavu na ujinga kama huo. Hivi nani aliyekuambia kwa mimi sasa hapa nipo tayari kulea mtoto? Nani? Ipo hivi. Mimi binafsi yangu mimi sipo tayari kulea huo ujauzito. Na pia utakapochagua jibu moja ambalo linakutoa ujauzito, basi utanitafuta. Mjinga mmoja wewe.
Yeah. Mungu wangu, nilipenda kwa moyo wangu wote, nilitoa kila kitu nilichokuwa nacho, lakini leo nimebaki na machozi yangu. Ulinishika mkono ukaniambia unanipenda, ukaniahidi dunia yangu itakuwa salama. Ulinipa maneno matamu ya matumaini, nikakuamini kama pumzi yangu ya mwisho. Tulicheka pamoja chini ya mwezi, tulipanga kesho yetu kwa furaha. Uliniita majina ya mapenzi, ukanifanya nijione wa thamani. Lakini leo nimesimama peke yangu, nabeba mzigo ambao wote wawili tulipaswa kubeba. Machozi yananiuliza kila usiku, je, nilikosea kukupenda? Kwa nini umenikana? Kwa nini umegeuka kuwa mgeni kwangu?
Niambie rafiki yangu, maana sio kwa wito huo. Kwanza bwana shemeji yupo?
Shemeji atoke wapi tena?
Wewe, ndani kumedamshi kiasi hiki akosekane shemeji?
Wengine tuna gundu, shemeji tunampata wapi? Nipo mimi kama mimi.
Tuachane na hayo. Niambie.
Kwanza ni bora umekuja. Ile juzi si nikaenda kwa mamako aliniita. Nimeenda, ujue watu mna mimi sasa hivi simuelewi. Kanisani haendi, nyumbani hakai. Yaani amekuwa mtu wa mawazo muda wote. Mimi nikamwambia, mama, mbona mna yupo sawa? Wewe tu ni kitendo cha kumuita mwanao, mkalishe chini umuulize mwenyewe. Akaniambia hamna, wewe ni rafiki yake, unajua siri zake. Nikamwambia hamna bwana, mbona ipo kawaida tu.
Subiri kwanza, usije ukawa umenichoma. Maana wewe Ni kweli nimekuwa busy busy sana kwa sababu kuna vitu vyangu nilikuwa navifanya, ila kwa sasa hivi kwa asilimia fulani hivi nimekaa sawa.
Vitu gani hivyo?
Ah, ni vitu vizuri na kiufupi tu nimeshamalizana na yule mtu wangu.
Hivi Mna una akili kweli wewe?
Ya, niko sawa.
Unachokiongea unajisikia kweli? Yaani kwamba umeshafanya na chizi tayari?
Ya, nimeshatembea naye.
Ama kweli nao umekuwa chizi. Mna, uliwezaje kuvua nguo zako? Unamvulia chizi? Una kinyaa wewe mwanamke?
Kwani cha ajabu ni kipi hapo? Hivi unajua nguvu ya mapenzi wewe? Au ndio maana mwenzetu upo upo tu kama hivi, ndio maana unasema hata shemeji hamna. Unajua nguvu ya mapenzi wewe? Ninachokiongelea hapa ni mapenzi ambayo yanatoka ndani ya moyo. Mimi nampenda na nishampenda. Si umenielewa?
Itakuwaje kama mamako akijua?
Sijali chochote kuhusiana na hilo. Yule ni mwanadamu kama sisi, ana haki ya kupendwa na ana haki ya kupenda. Upo shoga?
Poa, niaje man?
Fresh kama kawaida mwanangu.
Kama kawa eh?
Vipi harakati?
Ah, aisee nimefurahi mwana, umependeza mwana.
Au sio?
Sikujua kama TZ leo kuna vijana mabisho kama nyie mnapendeza. Basi sasa rafiki yangu, iko mimi niko nataka kuuliza kitu kimoja. Ya yupo manzi mmoja hivi anaitwa Mna. Manzi hivi mweupe mweupe, mrefu kidogo, ana mwili pia ni manzi fulani anapenda kusuka rasta.
Ah, nimeshamjua. Yule binti aliyotoka chuo, si ndio?
Wow.
Ah, kikweli binti yupo mwingi tu hapa mtaani. Kweli? Hey, yuko mwingi tu mtaani hapa.
Basi, yani nimefurahi sana kusikia kama yuko hapa mtaani.
Mimi niko mwingi sana hapa mtaani.
Ya namhitaji kwa sababu gani? Yule ni mtu ambaye nimesoma naye chuo. Kwa baada ya kumaliza chuo mimi nimeenda kujiendeleza na masomo. Kwa hiyo nimerudi nahitaji kupata wife ili niweze kurudi naye Mombasa.
Sasa kikweli Muna ana sifa nyingi sana. Yaani nikisema nizielezee kikweli tutafika mpaka kesho yani. Ana sifa nyingi, lakini sifa moja hapo aliyokuwa nayo kubwa kuliko zote ni binti fulani hivi ambao yani muda mwingi sana yupo kanisani. Yaani yeye na Mungu. Kikweli nikisema bila kusema uongo, hata wazazi wake pia wanajivunia kuwa na binti kama yule, kwa sababu ni binti ambao ni mwelevu, msikivu, ana sifa nyingi sana. Kikweli toka ametoka chuo wazazi wake wanajivunia sana. Ni binti fulani yuko fresh kikweli brother.
Kiukweli na feel so happy. Kwa sababu gani? Yule ni manzi nilikuwa nategemea nimkute akiwa single na niweze kumchukua niende naye Mombasa. Okay? Unajua nini man?
Ndio.
Sometimes natamani kuona mwanamke mzuri kama yule tu. Unajua? Iko vitu huko Nairobi havipo. Ndio maana nikatoka Nairobi nikaja Tanzania ili niweze kupata mwanamke wa kuweza kurudi naye. Unaona? Kwa mimi kwa sababu nakuuliza tabia zake, si kwa ubaya tu.
Au sio?
Kwa cha msingi naomba tubadilishane namba.
Hapo haina shida. Andika namba yako hapo.
Bosi. Usikose kunicheki.
Nitakucheki, nitakupeleka hata mtaani kwake.
Au sio?
Poa.
Basi fresh.
Pamoja sana.
Haina noma.
Poa poa.
Haya.
Inaniuma sana, inanichoma sana, imefika pabaya. Wa mama umefanya nini? Umefanya nini? Wa mama umefanya nini? Umefanya nini? Na mbona kama ni kitendawili, hadithi hadithi simulizi. Maskani yangu jalalani, kula kwangu siamini, na ile heshima imeporomoka. Ona jamii yote inanitenga, marafiki wananicheka. Oi, oi, nimekosea wapi? Atalia moyoni, machozi yananitiririka, atalia moyoni. Atalia moyoni, damu Sijiwezi. Mahaba, mahaba, japo wanasema sana eti mimi nawe hatuendani, japo inawauma sana, japo inawachoma sana, japo inawauma sana. ATALIA nahisi nimeroga, ATALIA kichwani sipo sawa, ATALIA kisa tamaa za mali, ATALIA kutwa kucha naenyeka, ATALIA moyoni maumivu, ATALIA ATALIA. Inaniuma sana, inanichoma sana, imefika pabaya. We mama umefanya nini? Umefanya nini? We mama umefanya nini? Umefanya nini? Na mbona kama ni kitendawili, hadithi hadithi simulizi, maskani yangu jalalani, kula kwangu siamini, na ile heshima imeporomoka. Ona jamii yote inanitenga, marafiki wananicheka. Oi, oi, nimekosea wapi? Atalia moyoni, machozi yananitiririka, atalia moyoni, ah, ah, ah. Atalia moyoni, damu zinanitiririka, atalia moyoni, maumivu yananitesa, atalia moyoni. Ah, ah, mahaba, mapenzi amenikamata hapa, mwenzako sijiwezi. Mahaba, mahaba, japo wanasema sana eti mimi nawe hatuendani, japo inawauma sana.
Unataka kumfanya nini huyo?
Hakuna kitu chochote cha kumfanya. Huyu mimi ni ndugu yangu, nimepoteza naye muda mrefu. Kwa hiyo baada ya kumuona nikaamua nimchukue hapo niondoke naye nyumbani.
Hivi unanifanya mimi sina akili, si ndio? Au mimi sina masikio, sijasikia ulichokuwa nakiongea hapo chini? Labda sina macho sioni, si ndio?
Mbona kama ni kitendawili, hadithi hadithi simulizi, maskani yangu jalalani, kula kwangu siamini, na ile heshima imeporomoka. Ona jamii yote inanitenga, marafiki wananicheka. Oi, oi, nimekosea wapi? Atalia moyoni, machozi yananitiririka, atalia moyoni, ah, ah, ah. Atalia moyoni, damu zinanitiririka, atalia moyoni, maumivu yananitesa, atalia moyoni.
Usijali, niko pamoja na wewe. Na wewe ondoka.
Mahaba, mapenzi amenikamata hapa, mwenzako sijiwezi. Mahaba, mahaba, japo wanasema sana eti mimi nawe hatuendani, japo inawauma sana,
Kuwa na amani, niko pamoja na wewe kila wakati.
japo inawauma sana.
Nahisi